Oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme. Ile mabaya inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako, ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika, waliosema utakufa masikini watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Andika umoja katika mwili wa Kristo. Umoja katika mwili wa Kristo. Katika kanisa lazima tujifunze kuwa na mshikamano. Kinachofanya kanisa liongezeke kila kuitwapo leo ni umoja ulioko ndani ya hilo kanisa. Kinachofanya kanisa liongezeke siku hadi siku, mwaka hadi mwaka, tarehe hadi tarehe, ni ule umoja walionao wahusika wa hilo kanisa. Pasipo umoja kanisa halikuwagi, haliongezeki. Mimi nimejifunza tu umoja kwa sehemu ndogo tu nilipoenda pale Kivuli. Nilitangaza nikasema kesho kila mmoja aje na mtu. Kesho yake kuna watu wakaja kila mmoja na mtu wake. Sema amen. Kuna mwingine akaja mpaka na mume wake. Kwa nini? Alivyoona yeye amepokea, amefunguliwa, ile ushirika wa roho wa imani ukaumbika ndani yake. Mahali popote palipo na umoja huwa mara nyingi pana nguvu, hapazoelekagi hata siku moja. Kwanza hawezi mtu akapapiga vita. Vita na kuaga mbali na mahali hapo, kwa sababu mtu anafikiria kwa umoja wa watu hawa naingilia wapi kufanya mabaya, naingilia wapi kuzungumza yaliyopotoka. Sehemu yoyote ambako hapana umoja ni rahisi kuanguka, ni rahisi kuanguka kwa sababu hapana umoja. Hata familia yoyote isiyokuwa na umoja, hata ukoo ama usiokuwa na umoja hauna nguvu, ni dhaifu, wanafanya vitu kimaskini maskini. Lakini familia na ukoo iliyo na umoja ni familia mojawapo zenye nguvu kiutendaji, zina nguvu kiuchumi. Kwanza huwezi ukaingilia kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliwekeza nguvu katika umoja, na nguvu ya taifa ni umoja wake vile ilivyo. Hata Tanzania unavyoiona, Tanzania tumefika hapa tulipofika kwa sababu ya umoja tulionao kama Watanzania. Watanzania hatuna matengano ya ukabila, hatuna matengano ya rangi, hatuna matengano ya namna yoyote. Sisi tumefundishwa umoja, na ndio maana tunaweza kushikamana japo tuna kabila tofauti tofauti. Kuna baadhi ya mataifa yako tofauti, hawana ushirika, hawana umoja, na ndio maana unaweza kuangalia vita kila kuitwapo leo. Kwa nini? Hakuna mshikamano, hakuna ushirika. Nilikuwa naongea na juzi na mwanangu, si kama amefika kwenye ibada. Truman amefika? Hajafika? Bwana Yesu asifiwe sana. Ametoka Nigeria, alikuwa masomoni, amekaa miaka mitatu, miaka mitatu iliyopita tulikuwa naye hapa. Sema amen. Anasema baba, Tanzania tumejaliwa neema kubwa sana. Anasema baba, huko Nigeria kuna baadhi maeneo hayana kabisa ushikamano. Yaani kama ni kabila hili ni kabila hilo hilo, lina uongozi wake na mifumo yake. Hii Tanzania tumepata neema ushirika, tumepata neema Bila kujali lugha tulizonazo, bila kujali ukanda, bila kujali siasa zetu, bila kujali vyama vyetu, lazima tujifunze kuwa kitu kimoja.
Amina. Amina. Amina.
Pasipo umoja ndani ya kanisa hatuwezi kupiga hatua, hatuwezi kuongezeka.
Yes. Yes.
Kinachofanya tupige hatua ni ule umoja wetu tulionao.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sasa baba, kuna sehemu hilo ni kabila, hilo kabila lina nguvu baya, halikubali uongozi mwingine. Sema amen.
Amen.
Halikubali uongozi uko madarakani. Ni kabila hilo lina nguvu. Ningesema Tanzania tuna makabila 100 na zaidi ya 120 tunayo. Kuna kabila lingine mtu anakuambia ni kabila, unashangaa. Mengine mimi nimejulia hapa Dar es Salaam, nilikuwa siyajui. Kumbe kuna kabila, kumbe lipo nalo hili. Kumbe nalo ni kabila. Lakini pamoja na ukabila wetu wote tuko mahali pamoja, tunazungumza lugha moja, tunazungumza kitu kimoja, tumeungamanishwa kwa Utanzania wetu.
Yes. Yes. Amen.
Kwa ile umoja tulionao ndo amani tulionao, ndo nguvu tulionayo. Unafikiri leo ni rahisi vita yenyewe kwa yenyewe ijitokee ndani ya Tanzania? Itachukua sana. Kwanza haitaja kutokea. Sema amen. Kwa sababu makabila tunaongea lugha hii moja, ni ngumu sana.
Amen.
Leo kamgombanisha kabila hili na kabila lile ndani ya Tanzania. Watagombana leo, vita itaisha leo leo, kesho nacheka barabarani. Si naongea na mtu?
Amen.
Kwa sababu ya umoja wetu. Pasipo umoja taifa halina nguvu, kanisa halina nguvu. Hapa leo tukiamua kanisa lijae ni sisi umoja wetu. Tukiamua kanisa leo lijae, hata Jumapili ijao pajae pasipo na nafasi, ni sisi umoja wetu. Tukiamua tuendelee kusali hivi hivi ni sisi umoja wetu tulionao. Sema amen.
Amen.
Tusome Yohana Mtakatifu 17. Tuanzie mstari wa 11. Mtakatifu Yohana 17. Tuanzie mstari wa 21 mpaka wa 26.
Yohana sura ya 17
Mstari wa 11 mpaka wa 26, wa mwisho kabisa.
anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Anasema ndio, walakini mimi simo ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini hawa binadamu wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba uliye mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa mimi, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Yesu anasema hawa binadamu hawa, kabla ya hapo nilikuwa pamoja nao, nilikuwa natembea nao, nilikuwa nawalinda kwa jina ambalo ulinipatia niwalinde kwa hilo. Kumbe jina la Yesu ndilo jina la Mungu aliye hai. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina. Amina.
Anasema kwa jina lako niliwalinda hawa.
Amen.
Na wewe Mungu nakuomba, ninapoondoka hapa duniani, basi na waacha hawa watu, uwajalie wawe na umoja kama mimi nilivyo na umoja na wewe huko mbinguni.
Amen. Amen.
Sinaelekana mtu vizuri?
Amen.
Mwambie mwenzako naelewa hiyo message.
Naelewa hiyo message.
Mwambie inaingia kichwani mwako. Kukosa umoja ndani ya kanisa hatuwezi kufika mbali. Tukiamua kwa umoja wetu, tukiamua kwa kushika, kubebeana mizigo, kwa mfano jambo lolote tunalifanya ndani ya kanisa, wote tunaenda pamoja, wote tunakubaliana pamoja, wote tunafanya pamoja, hakuna ambaye atarudi nyuma. Kila mmoja atakuwa na kiu ya ibada, kila mmoja atakuwa na kiu ya kujitoa kwa Mungu, kila mmoja atakuwa na kiu ya kuja kanisani. Kwa sababu gani? Wote tunafanyaga vitu kwa pamoja. Lakini tukifanya vitu kila mmoja anafanya kivyake, kila mmoja anaenda kivyake, hatuwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kama nilivyo na umoja na wewe huko mbinguni, na wao hawa naomba uwajalie wewe na umoja Endelea.
Kama sisi tulivyo.
Kama sisi tulivyo.
Nilipokuwapo pamoja nao,
Nilipokuwapo pamoja na wao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa.
mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza.
Kumbe jina la Yesu ndilo jina la Mungu. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina, amina.
Tunatunzwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Tunalindwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Ili tuendelee kulindwa zaidi na zaidi.
Yes.
Basi yafaa zaidi wote tuwe kitu kimoja ndani ya kanisa.
Ndio. Amina.
Mwambie mwenzako tuwe kitu kimoja.
Tuwe kitu kimoja.
Kwa mfano, umoja unaungamanishwaga katika vitu ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo vinadharaulika kwa mambo ya kawaida. Sema amen.
Amen.
Kwa mfano, itokee kesho tunasema jamani, tuna kazi kanisani ya ujenzi. Sema amen.
Amen.
Umoja huo tunaanza kuuishi sasa, tuenda kuufanyia kazi kama ambavyo walikuwa naishi watu wa Matendo ya Mitume. Sema amen.
Amen.
Tuna kazi tunataka tuifanye ndani ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Kesho kwa umoja wetu na ushirika wetu, aliye fundi plasta, fundi kujenga, fundi anakuja na vifaa vyake kwa pamoja. Sema amen. Huyu anajenga hapo, anafanya hapo, anabeba sementi hapo, huyu anabeba mchanga hapo, huyu anabeba maji hapa.
Amen.
Kazi inakuwa inaenda haraka haraka, hata mbingu inafunguka. Nasema hawa watu acha tuachilie mibaraka kwao, kwa sababu hawa watu wana umoja.
Amen.
Ndani ya umoja kuna kuwaga na mshikamano katika utendaji, mshikamano katika utendaji kazi.
Amen.
Hakuna umoja ambao haunaga mshikamano katika utendaji kazi, hakunaga. Mwingine anakuambia baba, mimi sitakuwepo lakini nimetuma hii 5,000. Sema amen. Mimi sitakuwepo, nimeingiza 2,000 kwenye simu.
Amen.
Mimi sitakuwepo, nimeingiza 30,000 kwenye simu. Mimi sitakuwepo, nimeingiza 50,000 kwenye simu. Mimi sitakuwepo, 100,000 yangu hiyo hapo baba isaidie kwenye kazi ya Mungu ambao mnaifanya. Ile umoja wetu ndio unafanya tuwe kiunganishi ndani ya madhabahu yetu. Madhabahu inakuwa na nguvu, hata wachawi wanaogopa, hata watu wenye roho mbaya huko nje wanakuwa nafikiria mara mbili mbili, ili kanisa hili, ili kanisa hili. Uwezi ukalifanya lolote, na uwezi ukalizungumzia mabaya, na uwezi ukalitengenezea vita, kwa sababu wana umoja. Mtu anarudi nyuma kirahisi rahisi kwa sababu hatuna umoja. Mtu alifunguliwa kanisani, aliponywa, alikuwa huru, anarudi nyuma kirahisi rahisi, kwa sababu hatuna umoja. Kila mtu anafanya ya kwake, yuko busy. Hakuna ambaye anatenda kazi pamoja na baba. Umoja unakuwa ni katika utendaji. Umoja si katika tu mazungumzo, si katika Bwana Yesu asifiwe. Umoja katika uhalisia, katika mambo ambayo tunayafanya. Je, tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Je, Jumamosi, tuseme tu Jumamosi ni siku ya usafi kama kanisa. Tuje tufanye usafi, tufagie, tukwetue, tuchome takataka, tusafishe, tufanye hivyo. Jumamosi itakuwa siku ya namna. Au Jumamosi ni siku ya kupanda maua kanisani. Kila mmoja alete ua lake kanisani. Tuplani mazingira yetu ya kanisa yawe mazuri. Sema amen. Kila mmoja aje na ua lake lililo zuri. Sema amen. Kila mmoja aje na namna yake ambapo ataona itapendeza ndani ya kanisa lake. Tutafanya hivi. Vile vitu ambavyo tunavifanya ndio vinaonyesha kwamba hili kanisa lina umoja, hii taasisi ina umoja. Lakini kama katika hivyo vitu tunaangaliaga fulani yupo, hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika. Haleluya. Umoja katika kazi tunao. Je, sisi kwa sisi tuna ushirika, tuna ushirikiano? Waumini kwa waumini, viongozi kwa viongozi, tuna ushirikiano kwamba huyu hatakuwepo. Kuna taarifa ya mtu na mtu kwamba bwana, mimi sitakuwepo. Sema amen. Mimi sitakuwepo, lakini pamoja na kutokuwepo, naomba utangulie wewe uhai. Je, hizo taarifa tunazo? Tuna mawasiliano katika ushirika wetu, katika mshikamano wetu? Hata nyumba yoyote isiyokuwa na umoja haiwezi kupiga hatua, kwa sababu hawatakuwa pamoja katika vitu vyao. Kila mmoja atafanya vya kwake. Nyumba yoyote isiyokuwa na umoja hainaga
Je, mnafanyaga hivyo kwenye mafamilia yenu? Unaweza ukasema uchawi, ukasema sisi maskini, hakuna maskini, ila mmekosa umoja. Ndani ya umoja vitu vinafanyika kwa haraka tena upesi. Usiseme mimi sina, usiseme mimi sina muda, usiseme mimi sina chochote. Hata kanisa tunalijenga kanisa, tunataka kanisa liwe zuri, mazingira kanisa mazuri. Je, kila mmoja amebeba mzigo huo moyoni mwake?
Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio linaonyesha kwamba hili kanisa limekuwa. Hili kanisa tukiamua tulibadili tu lianze kubeba watu maelfu, ni nyinyi tu. Nyinyi tu. Kwa sababu unaona ukija hapo na unaondoka ni mzima. Nadanganya? Nadanganya? Mmoja juzi amepiga simu anaumwa. Mama akamwambia Neema nenda kamuombe. Anaumwa, analia kwenye simu, analia kama mtoto mdogo. Amefika? Hajafika? Analia kama mtoto mdogo. Analia kwenye simu. Neema akakimbia mbio kwenda kumwombea. Akafika pale kaomba, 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 karudi. Amecheza, anatembea, yani mzima kabisa anatembea. Sasa je, tukibeba hizo shuhuda kwa umoja wetu, kwa upendo wetu wa kanisa, tukaamua tuwe kitu kimoja, tuambie watu habari za Mungu mahali hapa. Mahali hapa hapatatosha.
Amina.
Ni padogo. Wengi wamesaidiwa kwenye madhabahu. Wengi wametendwa kwenye madhabahu. Wengi wameinuliwa kwenye madhabahu. Hata maisha nayoishi mimi sikustahili niishi maisha kama haya. Naambia ukweli. Je, mnabeba mizigo hiyo? Mnathamini hayo ambayo mnatendewa? Mnayapokea mioyoni mwenu? Mnaamua kuyaishi? Wengi hawana idadi. Wengi wanakutana nao njiani na kusalimia, nasema huyu naye nafahamiana naye. Unaenda na baba, mimi ni mtoto wako wa wapi? Huyu nilikujaga mwaka fulani, ulikujaga wapi? Kanisa ni kwako. Oh, ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Kuna mahali pengine mimi naenda nafikiri kama nakuwa kama mgeni, lakini kumbe ni mwenyeji. Unaweza ukacheka. Unatembea nje nafikiri mtu akujua, unashangaa. Hey, mtumishi Eric. Nani na wewe? Na ugeuka mtu unaona kama sura, umenisahau baba, nimewahi kuja ulinisaidiaga, oh ubarikiwe.
Kwa tukitengeneza umoja wetu ndani ya kanisa kama watoto wa Shalom, tukasema tuko tayari madhabahu ya Shalom iongezeke, tuko tayari madhabahu ya Shalom iinuliwe, tuko tayari madhabahu ya Shalom iwe na nguvu, tuko tayari madhabahu ya Shalom iwe kimataifa.
Amen. Amina. Yes.
Inawezekana,
Amina.
Inawezekana.
Amen.
Mwenye 500 ana support, mwenye buku ana support, anasema lazima Shalom ifike mbali.
Hata kwenye TV tutahubiri, kwenye redio tutahubiri, kwenye media tutahubiri kwa umoja wetu.
Amen. Amina. Yes.
Lakini kama hauna umoja wa kanisa moyoni mwako, hatuwezi kufanya mambo makubwa.
Pasipokuwa na umoja hapana nguvu. Pasipokuwa na umoja hapana mafanikio. Pasipokuwa na umoja tunajidhoofisha wenyewe. Mungu anataka aone umoja, anasema Baba, wajalie wewe na umoja kama mimi nilivyo na umoja. Nilipokuwa duniani nilifanya kazi ya kuwalinda kwa jina ulionipatia lililo la kwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi unapenda Shalom yenu? Unapenda Shalom? Basi tuwe na umoja na hiyo Shalom. Tushikamane na hiyo Shalom.
Tuombe, tuiombe. Muda mwingine tenga hata muda iombe. Ombea baba yako wa kiroho, ombea kiongozi wako wa kiroho, omba. Jitoe siku na mlilia Mungu kwa umoja wako. Baba, leo adui umtenge na vita, vita ikae mbali na yeye. Umewahi kufanya hayo?
Haujafanya hayo kwa sababu hauna umoja wa roho. Kwa sababu ndani ya umoja kuna utendaji kazi. Kuna kufanya kazi. Sema amen. Kuna kufanya nini? Kuna kufanya kazi.
Kazi wetu wa ushirika ndio utaonyesha sisi tumekomaa vipi. Hata kanisani mtu awe na shida yoyote, ni rahisi kumbebea hiyo shida yake, ni rahisi kumbebea hilo jambo lake, ni rahisi kumvusha hata kama alikuwa hawezi kuvuka yeye mwenyewe, kwa sababu tuna nguvu ya umoja. Sisi ni watoto wa baba mmoja, ni watoto wa mama mmoja, ni familia moja, ni ndugu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umewahi kufika hatua kanisani uliye naye mshirika mwenzako, umewahi kumwona ni ndugu yako, umewahi kumwona ni damu yako, umewahi kumwona ni zaidi ya ndugu? Kuna mambo anaweza kusaidia na ndugu yako, wazazi wako wasikusaidie. Kuna mambo unaweza kusaidiwa ndani ya kanisa, ndugu zako wasikusaidie. Kuna mambo wewe leo unaweza kupokea ambayo fedha zako zisingeweza kusaidia. Kuna mambo unaweza kutendewa leo, uchumi wako, cheo chako hakiwezi kusaidia. Unahitaji mkono wa Bwana ili uvuke katika hayo matatizo, uvuke kwenye hilo jaribu ulionalo, uvuke kwenye mambo ulionayo.
Amina. Yes. Amina.
Umewahi kuwaza hayo? Umewahi kuyaona hayo? Kwamba kuna mambo kwa akili yangu mimi nisingeweza, nimeweza kwa sababu ya nguvu ya madhabahu. Nimeweza kwa sababu ya nguvu ya madhabahu. Kuna mambo kwa ufahamu wangu mimi nisingeweza kushinda, nimeweza kushinda kwa sababu ya namna ambayo Mungu amenitendea kufanya. Ondoa hizo kiburi, watu wenye viburi kwenye madhehebu yao na udini wao, ondoa hivyo. Wewe tunashika ninachokufundisha, umoja katika imani ya Kristo, umoja katika imani ya Kristo, mshikamano katika imani ya Kristo.
Amen. Amen.
Namna gani unapenda kanisa lako? Namna gani unahusika juu ya mambo yanaendelea ndani ya kanisa lako, kwenye madhabahu yako? Namna gani unabeba mizigo ndani ya kanisa lako? Yesu anazungumzia umoja wa utendaji kazi, umoja wa kazi ambayo Mungu alimpa kuifanya, anaifanya kwa sababu ya jina lake liko ndani yake, anafanya kwa sababu ya jina lake. Je, wewe umefanya huo umoja? Umefanya hiyo kazi? Bwana Yesu asifiwe sana.